Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, bado tungaliki kwenye Sura Al-Baqara. Tumefika kwenye aya ya 47, tutafasiri 2 na 48. Nimetamani tuanze kisa cha Musa leo na nilikuwa nimekiandaa, lakini hapa mwisho mwisho nilifika naona kwamba hapana, tukianzie kesho, maana nataka tukimalize, kwa sababu kwenye Suratul Baqara Allah amekizungumza kama paje moja na nusu au paje mbili. Allah amekizungumza paje mbili kuanzia aya ya 49, wa idh najainakum min ali fir'auna, mpaka yani chukue paje yote au hiyo safha yote mpaka kwenye safha ya pili. Allah akawa amekizungumza hivyo, na paje mbili sio nyingi. Tukiwepo usiku wa tarehe 23 tumebakiliwa kama na mausiku masita. Inshallah kuanzia kesho tutakalewa kisa cha Musa, maana kina mawaidha mengi na Allah amekizungumza kwenye Qur'ani sehemu tofauti. Yahya nisabilie raka ya mwisho ni aya ngapi? Ukianzia kwenye idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabu ila abina minna, waliposema kwa kweli Yusuf na ndugu zake na ndugu yake anapendwa sana kwa wazazi wetu, mpaka mwisho kabisa wa ubari unafsi. Maana hiyo inachokeshaga sana. Sasa sijui inakuwa ni aya ngapi? Naam, watukufu wa Kiislamu, sijasahau kuchukua faida katika kitabu cha Sheikh Albani, lakini tuzichukue mwishoni. Leo tutachukua faida ya kuhusu kaifiyati. Sifa za tarawih ziko nyingi, watu wanajua ni moja tu, mathna mathna thumma alwitr, mbili mbili kisha witri. Hapako sifa kadhaa tumeziashiria jana, leo tutazisoma kwa herufi inshallah. Leo tutasoma kwa herufi inshallah. Kwa hiyo tuko kwenye Suratul Baqara, aya zetu mbili za mwisho za kabla ya kisa cha Musa,
46.
aya 46. Ni nyingi, ndio maana zinachokeshaga kwa kweli, mpaka mtu anasikia miguu inawaka moto. Sasa tusomee aya ya 47 na 48 ya leo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Naam, hizo ndo aya tumezichukua maana yake jana, sio vibaya tukazirudilia. Allah anasema ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi wana wa Israeli kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni. Wa anni faddaltukum ala alalamin, nikakufadhilisheni nikakutangulizeni kwa walimwengu. Wattaqu yawman la tajzi nafs. Kwa hiyo maadamu mmeneemeshwa, mnastahili kuogopa sana siku, yaani kadiri gisi Allah anavyokuneemesha ndio unastahili kuwa na uoga na ucha Mungu. Katika dua tumeomba leo, ndio mara kwanza nadhani tunaiomba, Allahumma inna nas'aluka khashyataka fil ghaibi washahada. Allah, tunakuomba utupe kukuogopa tuwe mafichoni na hadharani, kwa sababu watu wengi hadharani sawa ni wacha Mungu, watu wengi ni watu wa peponi hadharani, mbele za macho ya watu, na ukitaka alia talia hata mbele ya macho wakiwa watu, na kujiliza na jiliza, lakini akiwa siri anayoyafanya ni mazito. Wa kalimata haq fil ghadabi waridha. Allah, tunakuomba turuzuku tuwe wa kweli tunapokasirika na tunaporidhia, kwa sababu mara nyingi mtu anapokasirika huwa anasema yasiyokuwa sawa sawa, anachupa mipaka, anagumka, anasema ukaidi. Mtu akiwa kwenye hasira anakuwa anasema ukaidi. Sasa Allah, tunakuomba tukiwa kwenye hasira tusiseme maneno ya ukaidi. Anasema maneno ya kuchukiza wenzake, ya kuponda kipondo. Waridha, na tunapokuwa tuna furaha. Mtu akiwa na furaha kuna wakati anatoa ahadi asizoweza kutimiza, na ndio maana wana wa hikma wanakwambia sehemu tatu kaa kimya. Sehemu ya kwanza, ukiwa kwenye furaha nyingi usisemi seme, utakuja kutoa ahadi zenye utoweza. Takununulia gari, wewe mwenye kazi ushafukuzwa, hiyo gari unaitoa wapi? Na kwenye hasira kaa kimya, usiseme. Ukiwa na hasira jaribu sana usitoe neno, unasemaga ambayo hayajatimia. Walqasda fil faqri walghina, na utupe ukatikati tunapokuwa hatuna na tunapokuwa tunavyo, kwa sababu mtu akiwa navyo kuna wakati anatoaga kwa chupa mipaka vinaisha, na mtu akiwa hana anabana zaidi atoi. Kwa hiyo hii dua inatuonyesha kwamba mtu ukiwa kwenye neema inabidi umwogope Allah sana. Ulipokuwa Afrika ulikuwa hujui unakula vipi, una lala sogea tulale, sogea, yaani unamsukuma mtu, mnabanana, jasho zimewajaa ndani kwenu. Bahati mbaya sasa mwe mnalala naye awe ni kikojozi, atachimbika, roho itahama. Hayo yote ni maisha tumeadiriki Afrika. Mbu zinakukusanyikia na jua na jasho. Aya, kuoga watu wanalaga hawaogi Afrika mara nyingi, labda wenye wako na wake na waume, na wenyewe ni mara kidogo. Yaani umekusanyikiwa na mambo mengi, vipigo vingi, mwenzako yuko anatoka jasho, vikwapa vinanuka humo chumbani, mbu, yani wapigwa juu na chini,
Jua ni kali,
jasho kali sana,
Jua ni kali sana.
mpaka katika hii kumi la mwisho unaenda kusali itikafu, kumbe unakimbia mlalo mbaya, unaomba dua, kisha Allah anakuleta Ulaya, unalala chumba chako peke yako, kitanda chako kile, yani chumba chako pananukia perfume, mashaallah. Unaona kisi tukisali tunabadilishana perfume,
Miski
miski nyeupe leo tumepaka kwenye tarawehe,
samaka
tarawehe ya mwisho mwisho, ya mwanzo mwanzo yani raka nne za mwanzo tukachukua miski nyeusi. Unaona hizo zote ni neema. Kwa hiyo Allah anasema kila siku inabidi uzidishe ucha Mungu. Wa qudwatuna fi dhalika man Rasulullah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, na kiigizo chetu ni Mtume swalla sallam.
Sawa.
Alisali usiku mpaka miguu yake inapasuka. Yani maana yake unaona jinsi leo miguu imewaka moto kwenye ile rakaa ya mwisho wa sasa. Sasa Mtume iliwaka vile hakusikia, kwa sababu miguu sio tungeendelea pale ingefika na kuona gazi, yani ule moto tungesikia na haungehisi kama kuna kanyaga, ungesikia tu kama yani kwenye mguu hamna damu. Tungeendelea vile ungesikia kama kwenye mguu hamna damu. Ukiendelea damu zinafika zinatoka sasa, afika panapasuka. Ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sana sana.
Tumesoma aya 46, miguu ishawaka moto. Maanake Mtume kwenye rakaa moja alikuwa anaenda mpaka aya 100. Kwa hiyo ndio ukifika pale kwenye themanini miguu inakosha kuwa gazi, ukienda kwenye 100 inapasuka, bali hata zaidi ya 100 Sheikh, zaidi ya 100.
Hizo
Ile sala yenye Ibn Mas'ud ametoka kukimbia, aliingia akapotea njia, akaingia akusali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya usiku, akakomoa Suratul Baqara yote kwenye rakaa moja. Suratul Baqara iko na aya ngapi? 286 takriban. Ibn Mas'ud anasema basi nadhani kwenye Baqara atarukuu, akafungua Nisaa. Nisaa na aina ngapi? 200 nadhani. Zinakuwa zote ngapi? 486. Ibn Mas'ud akasema la, basi nadhani kwamba kwenye Nisaa ikiisha atafika rukuu. Anasema fahamamtu bi amri su, anasema kuna wanafunzi wake, nikajihisi vibaya, nikanuia jambo libaya. Mtume akafara fungua suratu Ali Imran rakaa moja. Ali Imran shi iko na aya 100 na uchafu, inaweza kuwa Imran ndo 200.
Zamani ilikuwa naanza Bakara afu Nisa afu Imran.
Ni hivyo, ni Bakara kisha Imran kisha Nisa.
Hivyo
Lakini Mtume alifuka anaenda kwenye Nisa akarudi kwenye Imran.
moja kwa moja.
Ndio anachukua ulama ushahidi kwamba inajuzu mara kidogo kuchukua aya, kusoma sura iliyochelewa kabla ya sura iliyoanza, lakini sunna rakaa ya kwanza hiyo ni sura iliyoanza. Maana ukisoma rakaa ya kwanza Bakara, ya pili ndio usome Imran. Ukisoma ya kwanza Amma, ya pili ndio usome Naziati. Ukisoma qul huwallahu ahad ya pili, ya kwanza, ya pili ndio usome qul a'udhu bil falaq. So uende kusoma qul a'udhu bin nas raka ya kwanza, ya pili qul a'udhu bil falaq, haipendezi, lakini inajuzu mara kidogo. Ndio hapa Mtume alifanya sallallahu alaihi wasallam. Imran iko ngapi?
200.
Imran ndio 200, Nisa 100 na ziada. Changa zote ni aya nyingi sana Sheikh.
180.
182 Nisa kwenye rakaa moja.
Hizo suna za hivyo tuwapendi kuziiga.
Sura za hivyo wapeleke kuziga, wanaingia zaje? Wanaingia za mathna. Kwa kifupi
Suna za hivyo nini?
Ibn Mas'ud anasema nikataka, wakaambia umejihisi nini? Akasema nijihisi kukimbia, niache ile sala nitoke, nimwache Mtume sali peke yake.
Hizo suna.
Ndio Aisha akamwambia Mtume, sasa usijihurumie Mtume, la pumzika, ushasamehewa madhambi yako yote, unajisumbulia nini? Akasema afala akunu abdan shakura, Hautaki nishukuru. Kumbe gisi Allah anapokupa neema inabidi ujichoshe. Lakini sisi tulipokuja Ulaya Allah akatupa neema, sisi na Allah tuko wapi? Mashariki na magharibi. Na kwenye Ramadhani watu wanakoroma mapema sana. Eti asubuhi nataka niamkie kazini. Na hili kumi la mwisho ambalo hata Warabuni wanapaka konje, watu hawasali sala vizuri vizuri. Lailatul Qadri yeye anakwambia shakaipata. Mimi shakaonyesha niko Ulaya. Natafuta Lailatul Qadri nyingine aje. Shakaipata tayari. Kila siku iko mlaidi.
Na ukiomba kwa njia wanakupa.
Ukiomba konje ya siku basi 10 za mwisho ili usali sala yako ya utulivu.
Uende kupangilia tu mapema.
Juzu 2 uko na sali. Ukisema kuna nafasi ya sali juzu hapa kwetu tunasali.
Anakwambia Allahu ghafuru rahim.
Watu wanataka vitu vyepesi vyepesi. Tutaingia peponi, Mungu ni mwenye kusamehe, Mungu ni ana rehema kubwa.
Ndio anakujibu. Lazima uchoke.
Mtume swalla sana pasua miguu yake. Huko na koroma eti Mungu ni Ghafurur Rahim.
Mtihani mtume.
Yeye ni mtume. Kwa hiyo ndio anaogopa moto zaidi kuliko sisi. Au yeye ndio aliahidiwa moto.
Ametolewa. Ametolewa nyuma.
Maswahaba nao tumesikia hapa swala ya maswahaba walikuwa na sali mpaka wanaigamia fimbo na wenyewe wanatolea nyongo, wala hawana miguu mitano, wana miguu miwili kama ya kwetu. Aljannatu watukufu wa Islam, pepo thamanuha alghali, pepo ina thamani ya juu shekhe. Kama kisu kitumika sana ndio unapata pesa nyingi, na ndio akhera. Kitumika sana unapata thawabu nyingi. Allahumma inna nas'aluka naiman la yanfadi.
Amin.
Hiyo ni dua tumeomba kwenye swala yetu. Allah, tunakuomba neema isiyokatika. Hii ni neema Sheikh.
Wallahi.
Wa qurrata aini la tanqati, tupe burudani ya macho isiyokatika. Wal fawza yawm alqada, Allah tunakuomba tufaulu siku ya hisabu. Wal fawza ba'da alqada, na baada ya hisabu tu tumefaulu. Wa barada alaishi yawm almaut, Allah tupe maisha ya baridi siku ya kufa. Sababu mtu unapokufa unahitaji baridi, maana watu wanakuwa na moto. Na ndio maana yule mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza katika jeneza amekufa, ana deni?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakaambia ndio. Akasema sallu ala sahibikum, msalieni ndugu yenu, msisaliage watu wenye madeni. Mtu mmoja akamwambia Mtume, mimi nitamlipia, msalie. Mtume akamsalia. Kesho akakutana na yule jamaa akamwambia ushamlipia? Akamwambia bado. Kesho kutwa Mtume akakutana naye, ushamsalia, ushamlipia? Akasema bado. Mpaka nikasema mbona Mtume anisumbua? Nishasema nitalipa, nitalipa, sasa nitalipa. Na siku ya tatu Mtume sasa akakutana naye, ushamlipia? Akamwambia nishamlipia hivi. Akasema al-ana, hivi sasa ndio anapata ubaridi kwenye kaburi lake. Ya subhanallah, mbona kashakubaliwa kulipiwa Sheikh? Alikuwa angali kwenye moto tu kwenye kaburi lake na ashakubaliwa kulipiwa. Je, yule mwenye hajakubaliwa atakulipiwa? Dini sio jambo lepesi. Tukawa tumeomba kwenye dua yetu, Allahumma inna nas'aluka ladhata an-nadhari ila wajhika al-karim. Allah, tupe utamu wa kuona uso wako mkarimu. Wa shauqa ila liqaik. Allah, tupe shauku ya kutaka kukutana wewe. Hakuna mtu anataka kukutana na Allah, kwa sababu kukutana na Allah ni kifo, kila mtu anakimbia kifo. Lakini huko ni pale penye kifo kimekukutana sasa, ushakikimbia. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, kifo mnachokikimbia kitakutaneni. Sasa pale kisha kukutana sasa, kwa sababu Aisha alimwambia hivyo Mtume swalla sallam aliposema man ahabba liqaa Allah ahabba liqa'ah, mtu atakayependa kukutana na Allah, Allah atapenda kukutana naye. Wa man abghadha liqaa Allah abghadha Allahu liqa'ah, na mtu atakayekataa kukutana na Allah basi na Allah, au mtu mwenye hapendi kukutana na Allah, na Allah hatopenda kukutana naye. Aisha akamwambia Mtume swalla sallam, mbona sisi tunaogopa kifo, nani atapenda kukutana na Allah? Mtume akamwambia hapana, sivyo.
Ni pale penye ukifa pale ndio sasa unajiliwa na malaika. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu. Mtu anakuwa anaishi na istiqama, mtu anaishi anajitahidi, mtu anaishi kwenye ibada za Allah tabaraka wa taala, anaacha maasi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, akasema Allah ni mola wetu, akaacha maasi, akajitahidi kusali tarawih nzito, akajitahidi kuswaumu, akajitahidi kuacha uongo na kuteta, akajitahidi kuacha kuzulumu, kasali, akaswaumu, akatoa sadaka, akatoa zaka, na kwa mwanamke akaacha kuvaa vibaya, masuruali wanawake wanatembea nayo vichwa wazi, kaacha. Ndio istiqama. Siku ya kufa kwako, tatanazzalu alaihimul malaika, utaona malaika wanakuja. Alla khawfu, uko na woga mtu, kila mtu akiwa na woga. Suna hivi tungali hatujafika sakaratu, tungali na woga, tuko na woga, tunakimbia kifo. Ikifikia sasa ndio unaona uko kwenye kitanda chako unataka kufa sasa, ndio woga unazidi kweli kweli, mimi naenda wapi jamani? Lakini kama umeishi na istiqama, unaona malaika wanakujia. Alla takhafu, usiogopi, wala tahzanu, wala usina huzuni.
Wala tahzanu
Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, hivi sasa utapata pepo ulikuwa unaahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi nimekuwa ni marafiki zako duniani. Duniani pale penye ulikuwa, yani maana ukiwa katika mambo ya Allah tabaraka wa taala, marafiki zako ni malaika, marafiki zako ni malaika. Mathalan kama hivi katika hivi vikao, malaika ndio wanatuzunguka, tuko pamoja na malaika, maana malaika wamekuzoea. Lakini mwenzangu, vikao kama hivyo hauko yemo, kwa sababu kwenye kitanda unakoroma, eti kesho nataka kuamkia kazini. Huzoeana malaika, hawakujui shekhe.
Ewa.
Mwenzangu pale kwa sababu kwenye harusi za miziki, yaani uko kwenye vikao vyenye malaika wakuwaikuaje, yani hauzoeani nao malaika eh? Lakini kuzoeana na malaika ni kuwa katika vikao hivi, ndio anakuambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi tuko tushakuzoea duniani, tuko kukutana kwenye masala ya tarawehe, kwenye madarasa, kwenye mihadhara, hata simu yako ya Zoom ulikuwa unaweka ni mawaidha, wala kuzoea shekhe.
Wakuzuri kabisa.
Lakini ndugu yangu, simu yako unaweka mziki, unaweka filamu, yani fasi penye malaika ukiweka wanakimbia. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Na hivi umekuja huku akhera, tumeshazoea, tushakuwa marafiki tayari, tushajenga urafiki. Ni pale unakuona unawasiliana na mtu na chat, mnapigana simu, hamshaonanaga. Siku mkionana kwa tu ni mtelezo. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, jinsi Allah alivyokuneemesha ndio ndivyo jinsi unastahili kuzidisha ucha Mungu. Allah anambia ya bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema nimekuneemesheni. Kisha akafanya wattaqu yauma, ogopeni sasa hiyo siku. Yaani umepata neema ndio muogope Allah, muogope siku yenye nafsi haitolipa nafsi lolote. Wala yuqbalu minha shafaa, siku hiyo uponyo hautosaidia lolote. Wala yukhadhu minha adl, na siku ya Kiyama haitachukuliwa rushwa wala fidia, wala hum yunsarun, hawatanusuriwa watu siku ya Kiyama. Qurtubi anasema Allah mrehemu, yuridu ala alami zamanihim wa anni faddaltukum ala alalamin. Allah anasema wana wa Israeli walikuwa ni bora kwa walimwengu wote, walimwengu wa wakati wao. Sasa hili dalili kwamba kumbe wana wa Israeli ndio watu wema, ndio watu bora. Ni walimwengu wakati wao walikuwa ni bora kile kipindi ambapo wako na mitume, kile kipindi cha kina Musa, cha kina Isa, walikuwa wao ndio bora kuliko watu wote. Wakati wa kina Daud, Zakaria, Yahya, Imran, Maryam, kile kipindi walikuwa ni bora. Ilyasa.
wa ahlu kulli zaman alam. Hiyo ni kauli ndo ina nguvu. Ama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuwa bora, na wakati wa Ibrahimu hawakuwa bora. Dalili iko wapi? Mtu atasema tupe dalili, lakini kabla hiyo dalili kuna kauli nyingine, waqila ala kulli alalamina bima ja'ala fihim alanbiya wa hadha khasatun lahum wa laysat lighayrihim. Ndivyo Qurtubi anasema eti wana wa Israeli ni bora kuliko walimwengu wote mpaka leo. Hiyo ni kauli ya pili. Kwa ushahidi wao ndio wako na mitume wengi kuliko watu wote, kuliko nyumati zote. Na ni kweli wana wa Israeli ndio wako na mitume wengi. Ukianza kusabia kuanzia mitume wa baada ya Ibrahim wote ni Waisraeli isipokuwa Ismail na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimchukua Ishaqa ni wa kwao, Yaqub ni wa kwao. Leo tumesoma kisa cha Yusuf ni wa kwao, Daud wa kwao, Suleiman wa kwao, Zakaria wa kwao, Yahya wa kwao, Idrisa kwa kauli sahihi wa kwao, Ilyasa wa kwao, Ilyasa wa kwao, Dhulkifl wamekwisha wote vitu wa kwao, bali na Yunus pia hata kama ni wa kwao. Kwa hiyo Qurtubi akasema hii ni dalili kwamba wana wa Israeli kutokana na jinsi Allah aliwapa mitume wengi ndio bora kuliko walimwengu wote kuanzia wakati wa Adam mpaka siku Allah tarithi ardhi. Lakini Imamu Ibn Kathir amekataa hii kauli, amekataa. Na Isa pia, asante nikumbusha, na Isa. Ibn Kathir, turudi tupe dalili za kuonyesha kwamba sio kweli hiyo kauli. Anaanza yudhakiruhum ta'ala bisalifi ni'amihi ala abaihim wa aslafihim. Katika hii aya Allah anawakumbusha wana wa Israeli neema alizowamiminishia kwa baba zao na waliotangulia. Wama kana fadluhum bihi min irsali rusuli minhum wa inzali kutubi alayhim wa ala sairi al-umam min ahli zamanihim, kwamba mimi nikuneemesheni neema nyingi wana Israeli, nimekutumieni mitume na vitabu vingi, sikuwatumia watu ambao mmekuwa nao hicho kipindi. Kama qala taala, kama jinsi Allah alivyowakumbusha kwenye aya zingine, akawaambia walaqad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin, wana wa Israeli nimekuchagueni nikakubagueni nikakupeni elimu kwa walimwengu wote. Waqala taala, Allah akasema tena wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi idhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya. Musa alipowaambia wana wa Israeli, kumbukeni neema za Allah, alikupeni mitume wengi. Katika Suratul Maida, Sheikh, sio mitume tu, katika neema zake wajaalakum muluka, akakujalieni wafalme wa ulimwengu. Wao ndio walikuwa ni wafalme mara nyingi. Ukitizama mfalme tuko na wafalme wanne waliohukumu ulimwengu, wawili Waislamu, wawili makafiri. Miongoni mwa hao wawili Waislamu, Suleimani yumo ni miongoni mwao. Wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin, ama sasa nikuneemesheni nikakupeni vitu sijawahi kuwapa walimwengu wengine. Kisha Ibn Kathir akanukuu hii kauli ya Qurtubi na akasema kabisa, kwa sababu Qurtubi alimtangulia Ibn Kathir. Sasa Ibn Kathir akawa anachukua faida nyingi za Qurtubi kwenye kitabu chake zenye ziko na makosa anazikosoa. Akasema hii kauli, waqila innahum fudilu ala sairi lumami lishtimali ummatihim ala al-anbiya'i minhum, hakahu al-Qurtubi fi tafsirihi. Inasemwa kwamba wana wa Israeli ndio bora kuliko nyumati zote kuanzia dunia ilipoumbwa mpaka mwisho, kwa sababu wako na mitume wengi. Qurtubi ndio alisema hivyo, wa fihi nadhar. Anakataa Ibn Kathir, anasema hii kauli ichunguzwe, haiko vizuri. Watakuwa vipi bora kuliko umma wa Muhammad wa Islam? Sasa dalili, akaleta dalili kwenye Qur'ani, pako dalili ya kuonyesha kama umma wa Muhammad ni umma bora kuliko wana Israeli. Anasema Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi, anaambia wanani? Ummati wa Muhammad, nyinyi ni watu bora. Kwa nini? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu mnaamrishaga mazuri mnakataza mabaya. Wa tu'minuna billah, na mnamwamini Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, ingeamini watu wa kitabu ingekuwa ni kheri kwao. Kwa hiyo hii aya inaonyesha kumbe tuko bora kuliko watu wa kitabu kwa sababu ya vitu vitatu: tunaamrisha mazuri, tunakataza mabaya, tunamwamini Allah. Ukibuka hizi sifa tatu, wewe ni bora, hakuna mtu uko juu yako. Hata awe na mapesa ya aje duniani, hata awe na madigrii na madigrii, hata awe alimaliza masomo aje, hata awe anaendeshaga ndege, ikiwa wewe kazi yako unaamrisha watu mazuri, bana, jitahidini tusali jamani. Ukiona watu unawakumbusha bana, hizi ni siku bora za Lailatul Qadri, ayama maaduda zinasabilika, njooni tukeshe usiku kwa swala na kwa madarasa, chukueni malikizo. Uko unaamrisha watu mazuri, unawakumbusha na ukakataza mabaya. Ema jamani, tujitahidi kuwa makini sana, tusiende kuwasapoti watu ambao watatuitisha hata kwenye sherehe zao na wako na tuhuma ambazo hazijatolewa hizo tuhuma. Hapo Ulaya kuna watu wanatuhumiwa hawakuwa na sali aslan, wengine wanatuhumiwa kuritadi, wengine wanatuhumiwa ushia. Usiende kwa sapoti shekhe mpaka uhakikishe, je, hizo tuhuma ni za kweli au ni za uongo? So milimili tu uone ushabiki. Huyu ndugu yangu bana, lazima tuwe nyuma yake. Utakuja kujikutana umeingia katika wale watu ambao walikuwa wakati wa Musailimatul Kadhab. Bana, wewe mnajua kama huyu anasema utume, anatangaza utume ni muongo. Ni muongo sababu iko familia yetu, mimi niko pamoja naye. Kadhabu Mudar khairun min sadiqi Rabi'a. Muongo kwenye familia yetu ni bora kuliko mkweli katika familia isiyokuwa ya kwetu. Ndio kitu wanasema Waarabu. Watanhauna anil munkar, kukataza mabaya, hayo yote yanaingia shekh. Kuwafanyia da'wa watu kama hao na waamrisha mazuri, mnakataza mabaya mkiwa na fursa. Lakini ikishakuwa sasa pako mchanganyiko na kusapotiana, mnawasapoti kwenye mambo yenye wako yemo, wanaweza kaendelea. Kwa hiyo tuwe makini sana. Tumekuwa bora sisi kwa sababu ya kukataza mabaya na kuamrisha mazuri. Watu'minuna billah, na jambo la tatu kuamini, kumwamini Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, wana wa kitabu wangeamini ingekuwa ni kheri kwao. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba Waislamu katika ummati wa Muhammad ni bora kuliko ahli kitabu wa Kristo ambao ni Wayahudi, afwan, Wayahudi na wana wa Israeli. Na dalili ya pili ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha kama ummati wake ni bora kuliko Waisraeli bila ya kuchagua umati wake ni Waarabu. Almuhimu kishakuwa Muislamu tu ukafata maagizo ya Allah, we ni bora kuliko wana Israeli, wala usihangaike hata. Allah anasema Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, antum tufuna 70 umma antum khairuha wa akramuha ala Allah, nyinyi Waislamu mnashinda nyumati 70. Nyinyi Waislamu ndio watu kwa Allah wa kheri na wenye kukirimiwa zaidi.
Na hadithi ziko nyingi katika hii point tunayosema Ibn Kathir. Miongoni mwazo ni ile hadithi Mtume anasema, nyinyi umati wangu mmekuja mwisho, lakini siku ya Kiyama mtakuwa wa kwanza kuhesabiwa kuingia peponi. Ndio Waislamu. Wayahudi walitafuta siku bora kwenye wiki wakaangukia Jumamosi. Wakristo wakatafuta siku bora wakaangukia Jumapili, wakanyimwa wote. Siku bora ni siku ya Ijumaa, nyinyi mmepewa siku bora ni siku ya Ijumaa. Lakini wazungu wametuingizia propaganda, unakutana watu siku ya Ijumaa wako kwenye kazi, wako kazini. Na siku ya Ijumaa kawaida ndio kwa stahili wewe ni likizo, siku ya kupumzika, unasali Ijumaa yako, vaa vizuri, unakula vizuri, ni sherehe ya wiki. Lakini wao sherehe yetu ni siku ya weekend, Jumamosi na Jumapili. Lakini walillahi alhamdu, kwenye nchi za Kiislamu likizo yao ni Ijumaa, Jumamosi. Ndio maana kuishi kwenye vijiji vya makafiri kuna upungufu mwingi kwenye dini. Lakini anza kasema mwenye kusema sawa, tumesikia hizo dalili, wale watu wa logic, tumesikia hizo dalili, lakini mbona wenyewe uko na mitume wengi mshasema? Anakujibu Ibrahim Ibn Kathir anasema hivi, fa Ibrahimu al-Khalilu qablahum wa huwa afdalu min sairi anbiyaihim.
Acha ni dada.
Dada Talia.
Mtume wa pili kwa ubora nani? Ibrahim.
Ibrahim.
Ukichukua wale mitume wote wa wana wa Israeli, Ibrahim anawashinda.
Acha.
Na Ibrahim hakuwa mwana wa Israeli, ingawa ni baba yao, lakini si Muisraeli. Kwa sababu Israeli maana yake watoto wa Israeli ambaye ni Yaqub. Wa Muhammad ba'dahum sallallahu alaihi wasallam wa huwa afdalu min jami'i al-khalqi wa sayyid walad Adam fi dunya wal akhirah salawatullahi wa salamu alayhi. Mtume wa kwanza bora ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wachange wote wanabii wa Bani Israeli, anawashinda ubora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ndio kiumbe wa kwanza bora kwa watoto wote wa Adam, anamshinda hata baba yake. Kwa hizi ni hoja za nguvu za kuonyesha kwamba umati huyu ndio bora, na Allah kusema katika hii aya kama wana wa Israeli walifadhilishwa kuliko nyumati zote, alikuwa anakusudia kile kipindi chao. Washay'u bishay'i yudhkar. Kuna kitu kamoja kamenipita jana kwenye kauli Allah, wasta'inu bisabri wassala. Tumeikalia hii aya, ukitaka kumuomba Allah kitu jisaidize kwa swala. Siku naenda kufanya interview ya kazi, sali rakaa mbili ndio kufanya interview, na zikiwa ndefu inakuwa ni bora zaidi. Yule sahaba anaitwa Khubayb, wakati walimkamata Makka, wanaenda kumtoa, wanampeleka haram kumnyonga, aliwaambia niachieni sali rakaa mbili. Akasali rakaa mbili, wakaambia ulikuwa unaogopa ndio maana ukajisalisha rakaa mbili?
wasallam.
Akasema hapana wallahi. Wakamnyonga.
Acha simu.
Ikawa yeye ndio wa kwanza ameanzisha sunna ya kusali rakaa mbili kabla ya kufa, kabla ya kuchinjwa.
Yeye basi.
Dada Mia. Oh, dada analia hapa.
Imamu al-Bukhari Allah mrehemu, kitabu chake kilikuwa na hadithi 7,000 na ziada, alikiandikia pale kwenye Raudha Madina. Nikifika pale Madina, Yahya ulipoona Raudha umejaliwa kuingia, mashallah. Mtume anasema baina baiti wa mimbari raudhatu min riyadil janna, baina ya nyumbani kwangu na mimbari yangu ni bustani ya peponi. Pale ukijaliwa kuingia kwamba dua yako hairudi. Yahya alipaona pale. Muombeni Allah dua mjaliwa kwenda kule, muende Sheikh, badili ya kwenda Afrika nenda kule Sheikh.
Ndakuliwana.
Unaenda kwa viwanja, nenda kule. Watu wanaendaga maafrika kula hewa kila siku, anaenda Afrika kila mwaka, anashinda kwenda Maka,
Hajaitwa
hajaitwa
na Allah.
na Allah. Kwa hiyo Imam al-Bukhari pale alikuwa anaandika hadithi zile hadithi 7,000 na ziada pale aliziandikia Raudha. Kila akiandika hadithi moja anasali rakaa mbili.
Kitabu chake kapata kabuli, ndio kitabu cha pili baada ya Qur'an.
Mm.
Yaani kinashinda hata vitabu vilivyotangulia. Watu wanasema kama hadithi za Mtume tuzikubali zimeandikwa baada ya miaka 300, baada ya miaka 200.
Watoto
Hapana.
kuja bubu.
Sio Bukhari ndo ameanza kuandika hadithi za Mtume, alitanguliwa na kina Imam Malik, lakini hadithi zake zina nguvu.
Ni
Na mimi nakumbuka siku nilifika mamlaka, nikaingia moja kwa moja kwenye kulia, sikupita mahad, nikaingia kulia sheria. Kuna mada inaitwa usul fiqh, ndio mara kwanza naisikia, kusikia jina ndio mara kwanza. Nilikuwa nikikaa pale naona, yani mwalimu akifundisha naona mizenzeri, nasikia mizenzeri, naona flu weusi, sisikii kitu hata kimoja. Nikatoka nikawatafuta baadhi ya mashehe ambao wamekuwa tutangulia nyumbani, wako vile mashehe wakubwa, nikawatafuta, jamani, nifundisheni mada sielewa. Kama na sisi hatukuelewa, katuko tunaisoma hivyo hivyo, gisi wa kuelewa na sisi hatukuelewaga. La, nikakosa nafasi ya kukimbilia. Mungu akanipa ilhamu, sijui nilikuwa sina elimu, nilikuwa sijakuwa na hii aya wastainu bisabri wasala, nilikuwa sijapata hii aya. Naam, nilikuwa nishahifadhi Qur'ani yote, lakini sijazingatia imana. Jisaidizeni kwenye kitu kitawashindeni na swala na subira. Nikawa kila nikitaka kwenda kwa masomo nasoma nasali rakaa mbili. Sheikh, wallahi hii mada ikawa kama maji, na ndio fakulti yangu, nimefika mpaka kwenye master. Yani mada ilikuwa inanishinda sielewe, nikafika mpaka kwenye master, na hivi niko na nataka kurudi kwenye doktora kwayo. Allah niwafikishe. Wastainu bisabri wassala. Siku tena kufanya mtihani wa shurkut, sali raka mbili shehe, permi sali raka mbili, mtihani wa masomo sali raka mbili,
Mtihani wa CCM.
mtihani wa seseni sali raka mbili shehe. Wastainu bisabri wassala. Tumalizie aya ya mwisho ya 48, wattaqu.
Mm.
Hii sasa ina makubwa yake, yauma la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ogopeni siku nafsi haitosubutu kuweza kuisaidia nafsi yenzake chochote. Wala yuqbalu minha shafaa, wala hautokubaliwa kumsaidia mwenzako. Wala yu'khadhu minha adil, wala hutokubaliwa kutoa fidia. Wala hum yunsarun. Ibn Kathir ametema cheche katika hii aya mawaiza. Qurtubi amezungumzia elimu, Qurtubi amezungumzia elimu katika hii aya, lakini Ibn Kathir ametoa mawaiza, yani kutingisha nafsi na kuziogopesha. Kwa hiyo tuanze mawaiza, kisha ndio elimu tuichukue baadaye. Anasema lamma dhakarahum ta'ala bini'amihi awwala atafa ala dhalika at-tahdhira min tuli naqmihi bihim yawm al-qiyama. Allah tabaraka taala alipowakumbusha neema zake, alifika na watahadharisha na hasira yake, kana kwamba anataka kutuambia hivi, mara nyingi Allah akikupaga neema ukajiweka mbali naye, basi ujue atakuadhibu sana siku ya Kiyama. Yani hizi aya zinatuhusu sana watu wa Ulaya, Sheikh. Na ndio maana kwenye hadithi sahihi Mtume akasema aktharukum shib'an fi dunya aktharukum ju'an yawm al-qiyama, au kama qala, watu ambao wana desturi na kawaida ya kushiba sana duniani ndio watu ambao siku ya Kiyama watakuwa na njaa sana. Kati ya watu wa Afrika na Ulaya, watu wanashibaga sana wakina nani? Tu Ulaya, Sheikh, kwenye frigo kuna haujui leo tule samaki, tule nyama, kuku, mbuzi. Wenzenu wa Afrika, Sheikh, hawajui watafuturu nini aslan, na wakipata futari hawajui watakula daku gani.
Wallahi. Mm.
Ibn Kathir anasema hii aya inatuonyesha hizi aya kwa jinsi zimefuatana za neema na za adhabu, ni kwamba kadiri ya jinsi unavyopata neema ni mtihani kwako mkubwa, inabidi ujisogeze kwa Allah sana na uwakumbuke wenye hawana zile neema, maana ukizubaa zile neema zitakuja kutokea puani siku ya Kiyama. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, ay la yughni ahadun an ahadin kama qala, yani siku ya Kiyama hakuna mtu atakusaidia kama jinsi Allah alivyosema, wala taziru waziratu wizra ukhra, nafsi haitosaidia lolote nafsi nyingine, hutobeba mzigo wa mwingine. Allah akasema tena, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Hiyo siku ni siku nzito, kila mtu atakuwa na stress zake. Yawma idhi yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, maanake utafufuliwa siku ya Kiyama, utakumbuka makosa yako yote uliyofanyaga, hutasahau hata limoja Sheikh. Kila kitu ulifanyaga utakikumbuka, hata kile kitu umetubia unakikumbuka Sheikh. Unaona kama hiyo stress ni ndogo? Ni pale penye umeenda mahakamani, pale mahakamani Sheikh, umemdhulumu mtu, ameenda kushtaki na iko na peve zote, au pale penye umeenda kushtakiana na Sheikh, umeenda kushtakiana kwa Sheikh mwenzako iko na simu za peve zote, kisha unatetemeka. Siku ya Kiyama ni double. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum wakhshaw yawma. Kwenye aya nyingine Allah anasema muogopeni Mola wenu, muogope hiyo siku, la yajzi walidun an waladi. Wewe mzazi tunajifanya unampendaga mtoto wako, wallahi hutaweza kumsaidia lolote hiyo siku. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Wewe mtoto unajifanya unampenda mzazi wako sana, hutomsaidia lolote hiyo siku. Hiyo siku ya kawaida hiyo. Ibn Kathir anasema fahadha ablaghu almaqamati anna kulla min alwalid wa waladihi la yughni ahaduhuma an al-akhari shay'a. Anasema ni siku nzito sana ambayo kawaida mtoto humnusuru mzazi, kawaida mzazi humsaidia mtoto, hasa hasa mama kwa mtoto wake, yuko tayari kupoteza maisha yake yeye, lakini hiyo siku atalinda nafsi yake. Sio siku ya kawaida Sheikh. Wa qawluhu ta'ala wala yuqbalu minha shafa'a, mpaka Allah anasema hata ukienda kumsaidia mtu ukaenda kumwambia Allah namsaidia huyu mtu, hutokubaliwa. Lakini sasa mbona sisi tunajua kama kuna watu watasaidia wenzao, tushasikia hizo habari, inakuwa vipi? Yani min alkafirin, hizi aya zinahusu makafiri. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ndio Allah akasema hawatonusuriwa na wenye kuponya. Wa kama qala an ahli an-nar, na kama jinsi Allah alivyosema kuhusu watu motoni, fama lana min shafi'in, watu wa motoni wanasema hatuna mwenye kutusaidia, wala sadiqin hamim, hatuna rafiki wa karibu. Wa qawluhu ta'ala wala yu'khadhu minha adl. Hii aya hatokubaliwa mtu kutoa fidia. Hii aya inahusu makafiri, mtu alikufa na shirki, na hii ndio muone uhatari wa shirki. Ndugu yangu, usizani kama kafiri na mushriki ni mpaka aingie kanisani. Hata wewe unasali unaweza kujikuta uko mushriki. Shirki ni mbaya ndugu yangu. Ukipewa mtihani usisubutu kwenda kwa waganga. Leo watu wanarahisisha kitu cha kwenda kwa waganga, watu wanarahisisha kitu cha kwenda kwa wafumu, kwa sababu ya maisha tu kucheza, kwa sababu tu ya ugonjwa. Basi wasikie habari vizuri leo kwamba siku ya Kiyama hakuna mtu atakusaidia. Hii aya haiingii kwa waumini, kama jinsi nitavyozungumza kwa Qurtubi, haiingii kwa waumini. Sina wewe ukiwa uko muumini na mazambi yako yengine, inawezekana ukapata usaidizi. Hii aya ya leo inawahusu watu makafiri na watu ambao wamegusa shirki. Ai la yuqbalu minha fida, ndio anasema kama jinsi Allah alivyosema kwenye aya zingine, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawm al-qiyamah ma tuqbila minhum. Makafiri wakafa ni makafiri, hawatokubaliwa siku ya Kiyama hata watoe dhahabu zilizojaa ardhi, hawatokubaliwa hiyo fidia.
Na kwenye aya nyingine, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmi alqiyamati ma tuqbila minhum, makafiri hata watoe vya duniani vyote na mfano wake ili wasamehewe na adhabu ya siku ya Kiyama, hawatosamehewa. Kufa ni mushriki ni janga, ndugu yangu. Waqala taala wa in ta'dil kulla adlin la yu'khadh minha, Allah anasema hata watoe fidia ya haja haitokubaliwa. Na sehemu nyingine Allah akasema fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, akaweka wazi zaidi, hii siku ya Kiyama hamtokubaliwa nyinyi washirikina makafiri fidia. Usikubali kumpeleka mtoto wako kwa wafumu eti anaumwa. Usikubali kwenda kwa ganga eti kwa sababu maisha yamecheza. Inaonekana kwamba mkubwa wangu amechukua bahati yangu, amechukua kivuli changu. Hizo habari ziache, ziweke kwenye nyota. Wala min alladhina kafaru ma'wakumun nar hiya maulakum. Allah anasema makafiri washirikina hawatokubaliwa lolote siku ya Kiyama, ni motoni tu. Fa akhbara ta'ala annahum an lam yu'minu birasulihi wa yutabi'uhu ala ma ba'athahu bihi wa wafahu Allahu yawm al-qiyamah ala ma hum alayhi fa innahu la yanfa'uhum qarabatu qarib wala shafa'atu dhi jah. Allah katika hizi aya tuonyesha kwamba mtu mwenye anaonyesha sasa wana wa Israeli kama pamoja na hizo neema zenu, kama hamkumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sawa sawa.
hamtosaidiwa na ndugu yenu wa karibu wala mtu kuwaponyeni mwenye atakuwa na utukufu mbele ya Allah. Hao mitume wenu wengi hawatakusaidieni siku ya Kiyama na hamtokubaliwa fidia yoyote. Hiyo ni siku ambayo Allah ameisifia kwenye Qur'an, kwenye aya zingine akasema min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a. Siku ya Kiyama ni siku hakuna mambo ya biashara wala hakuna urafiki wala usaidizi. Na sehemu nyingine Allah akasema la bai'a fihi la bay'un fihi wala khilal, ni siku hakuna mambo ya biashara wala hakuna mambo ya urafiki. Katika aya yetu anasema wala yu'khadhu minha adl. Naam. Fidia haitochukuliwa hiyo siku,
Nivunja.
fidia haitochukuliwa hiyo siku.
Nani?
Qurtubi sasa ndo akaleta sasa masala ya kielimu sasa, baada ya kutoa mawaidha kwa Ibn Kathir, mawaidha ya kielimu, na hayo ni haya.
Mama ni nani? Nijua. Mama.
Unajua elimu haiongezaji uchamungu sana, eh? Elimu unakuwa unajibazia kujua kauli haq ya haq, unakuwa unajihimiza kujua kauli ya haq, inaweza kusababisha ukashindwa roho ikajikutana haikutetemeka. Kwa hiyo tuende sasa kwenye elimu. Kuna aya winje wake zinaonyesha kama naam, kuna watu watapata usaidizi na uponyo siku ya Kiyama. Ndio pale makafiri wakiona aya kama hizi kwenye Qur'ani wanasema kama Qur'ani inajipinga. Kuna nafasi kwenye Qur'ani Allah anasema la yamlikuna shafaa illa man ittakhadha inda arrahmani ahda, hakuna mtu ataweza kumponya mwenzake isipokuwa yule ambaye yuko na ahadi na Allah. Kumbe kuna watu watasaidiana. Aya nyingine Allah anasema la yashfauna illa liman irtada, watu hawataweza kusaidia isipokuwa yule ambaye ataridhiwa na Allah, isipokuwa yule ambaye ataridhiwa na Allah. Mtu anaweza kusema Qur'ani inajipinga, huku inakataa kwamba hakuna kusaidiana, huku inakubali. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha wa yarda. Allah anasema kwenye Qur'ani, ni malaika wangapi hawataweza kumnufaisha mtu na lolote isipokuwa baada ya idhini ya Allah, illa baada idhini na ule mtu ambaye Allah atamridhia. Hii aya inatuonyesha kama kuna watu watakuwa na idhini ya kusaidiana. Kwa hiyo hizi aya tunazioanisha vipi? Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko na anasema yeye mwenyewe, shafaati yaum alqiyama li ahli alkabair, nitawasaidia watu ambao Waislamu walikufa na madhambi makubwa makubwa siku ya Kiyama. Sasa inakuwa vipi? Ndo al-Imam al-Qurtubi akasema kuna faida fulani ameisema hapa nyuma ya masala, nitaileta kesho, tuiache, lakini tuchukue tu haya masala kwa kifupi. Anasema madhhabu ahli alhaq anna ash-shafa'ata haq, madhehebu ya watu wa sunna, ahli sunna wal jamaa, wanasema kama uponyo upo siku ya Kiyama. Wa ankaraha almu'tazilatu wa khalladu almu'minina min almudhnibina alladhina dakhalu an-nara fi al'adhab. Watu wa lojike Mu'tazila ndo walikataa, wakasema Muislamu akifanya dhambi kubwa akafa hajatubia, huyu ni wa motoni milele. Qurtubi akasema wal akhbaru mutadhahira bianna man kana min al-usati al-mudhnibina al-muwahhidina min umami an-nabiyyin hum alladhina tanaluhum shafa'atu ash-shafi'in min al-malaikati wan-nabiyyin wash-shuhada'i was-salihin. Zipo dalili nyingi zinaonyesha kwamba wafanya madhambi lakini watu wa tauhidi hawana shiriki. Hiyo ni kuonyesha ubaya wa shiriki. Ukiwa unafanya madhambi ya ingine sio shiriki, lakini uko muumini, uko mtu wa tauhidi, unaweza ukapata uponyo wa wenye kuponya, kwa sababu siku ya Kiyama atakuwa wenye kuponya pako malaika. Malaika watatoaga uponyo wao, watasaidia watu. Bwana Allah tunaomba uwasamee waingize peponi. Sasa wale watu ambao walikuwa wanazoeana na malaika kwenye vikao vya dunia na malaika, mihadhara wapo. Mimi nimemdiriki mtu mmoja, watu wakaniambia unamwona ule mtu, nikamtazama, ushawahi kumkosa muhadhara hata mmoja? Akasema bado. Pale pale Belgiki. Wakaambia huyu jamaa ni bandi, mguruguru, lakini hakosegi mawaiza. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati unakutana mtu anapata uponyo wa malaika kwa sababu vile vikao ambavyo malaika wanakuaga kuaga na yeye yuko kila siku, washaga mzoea. Wanabiyin, kuna watu wengine watapata uponyo wa manabii, washuhada, kuna wengine watapata uponyo wa mashuhada, wasalihin, kuna watu watapata uponyo wa watu wema. Yani wewe kuna mtu yeye marafiki zake ni watu wema tu. Wewe bwana unakuwa mko mwovu mwovu, wewe unakalia ukitembea na mashehe, anaweza kupata uponyo wao. Alqadhi itakuwa ni Iyad aliwa rad hawa watu wa lojiki waliokataa uponyo kwa dalili mbili. Dalili ya kwanza, zipo dalili nyingi na hadithi nyingi kem kem na aya tumezitoa baadhi za kuonyesha kwamba kuna watu watapata uponyo siku ya Kiyama. Na dalili ya pili, al-ijma'u min as-salaf ala talaqi hadhihi al-akhbar bilqabul, masalaf wote wamekubali hizi dalili za kwamba kuna watu wataponya, kuna viumbe watawaponya wenzao siku ya Kiyama. Lakini Mu'tazila wametoa hoja zao za kiakili kama kawaida yao na desturi yao na za ki Qur'ani za kuonyesha kama sio kila watu wataponywa siku ya hakuna uponyo, mtu akishakufa hukutubia wewe ni wa motoni. Wakatoa dalili ya kwanza, kuna aya inasema mali dhalimina min hamimin wala shafi'i yuta, madhalim hawatakuwa na rafiki wala mwenye kuwaponya. Qalu ashabu alkabair dhalimun, wakasema watu wenye kufanya madhambi makubwa ni watu madhalim. Eti mtu ni mzinzi uje kufanya uponyo upate uponyo siku ya Kiyama, wanakataa. Kifa na zina zako wewe motoni, kifa na ulevi wako ni motoni. Wakatoa dalili nyingine, man ya'mal su'an yujza bih. Allah anasema kwenye Qur'ani, ukifanya baya utalipwa. Wale watu wanajitaka maQur'aniyun, yani wanatumikisha aya tu, eti sisi hatukubali adhabu za kaburini, tuonesheni kwenye Qur'ani dalili ya adhabu za kaburini. Ndio hawa jamaa Mu'tazila hao. Wala yuqbalu minha shafaa. Allah kwenye Qur'ani anasema kwamba hakuna uponyo. Mungu atatuambia kuna uponyo wa gani? Hawa vijana wakataa adhabu za kaburini, hawajasikia masala, wasikie masalafu wao wa lojiki, waingie katika masala wavuruge mambo. Lakini majawabu ni kwamba hizi aya hazikusudii watu wote wenye kufanya madhambi. Hizi aya zinawahusu makafiri.
Allah akasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, makafiri. Na dalili ya pili, hoja yao ya pili wakasema Allah anasema la yashfa'una illa liman irtada, hawatamponya mtu yoyote isipokuwa yule Allah amemridhia. Na mtu akishafanya madhambi akiwa fasik, Allah hawezi kumridhia, kwa hiyo haingii. Jibu ni kwamba Mtume anasema an yu'minu wala yushriku bihi shay'a. Qila linabii ma ahadu llahi ma khalqi, ni ahadi gani ya Allah pamoja na viumbe wake? Allah ameshakulaga ahadi, kiumbe wangu mwenye atakufa hakufanya shirki, sio nikamwadhibu. Yale kumwadhibu hapa maana yake hatoingia motoni milele. Hiyo ni dalili ya wazi. Niko nazikimbiza ishubu haraka haraka, dakika zangu zimekwisha na hata simu itakuzimika. Na shubu yao ya mwisho wakasema kwamba hizi aya za uponyo faghfir lilladhina tabu wattabau sabilak, zinawahusu wale watu ambao wametubia, Waislamu ambao wakifanya dhambi wakatubia, hao ndio watapata uponyo. Lakini jawabu ni kwamba faida iko wapi sasa ya mtu kutubia? Wamekubaliana ulama wote wa tafsiri kwamba mtu akishatubia huyo hana dhambi, ameshasamehewa. Kwa hiyo uponyo utamsaidia nini na yeye hana dhambi? Kwa hiyo sahihi ni kwamba uponyo ni kwa watu waliokufa Waislamu wana madhambi makubwa makubwa, lakini hawakutubia na hawakufanya shirki. Na hoja yao ya mwisho haina nguvu sana, tuiache na tuishie hapo. Kesho tutagusagusa baadhi ya vitu ambavyo ni tuzuri tudogo tu, lakini tufike tunaingia kwenye kisa cha Musa nabii insha Allah. Tunaweza kuacha mlango wa maswali madogo karibuni, na zile sifa za swala ya tarawih tuziache, tutazigusa tena kesho insha Allah. Tuache mlango wa maswali, na simu ikizimika hatutokaribisha tena maswali, atakuwa kesho